Na kwa bahati mzuri waongozi wote walikuwa ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale karibu karibu wote, kuanzia Adnani, kuanzia Maadi. Ukisoma tarikhi zao utaona walikiongoza. Na ule kwambia wazazi wake watakwenda motoni, amepitia hatua kubwa sana. Yeye mtu mwenyewe alituambia yoyote mwenye kujinasibisha kwa mababa tisa makafiri, wa kumi atakuwa ni yeye. Mwenye kujinasibisha na baba tisia wa motoni na wa kumi atakuwa ni yeye. Kisha Mtume ainuke msikitini akwambia ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, utampeleka yeye mwenyewe ametoa hukumu. Ukitaja babu zako tisa makafiri na wewe utakwenda motoni. Yeye akataja 21 ni makafiri ni Waislamu. Kisha Mtume akasema kharitu min abai tahirina, mmetoka kama baba tahara, mama watukufu, aslabi fakhira na arhami tahira. Mtu tahara ni kafiri, na kulala kwamba innamal mushrikuna najasun, kwa sababu wazazi wa Mtume kuwa na adabu nao. Na si uzuri shekhe kwa wewe utakwenda kuchefua mambo ya baba zake za Mtume. Kama wewe hupendi kuchafulia mambo ya babu zako, wewe kabla hujasilimu babu zako walikuwa vipi? Uradhi tuje msikitini tueleze babu zako, babu yako mmoja alikuwa mlevi, babu yako mmoja alikuwa akitembea na malaya, babu yako mmoja atakwenda motoni. Bwana, babu yako mmoja tu alikuwa mlevi bwana. Hata kama ni kweli babu zako, tangu sinitajie babu zako. Kwa nini wewe kufanya darasa kuwataja babu zake Mtume? Mtume ndio hana wivu kwa wazazi wake. Kwa sababu hiyo tuwe na adabu ya makamu nubua. Kisha hakuna katika dini kuwajua wazazi wake Mtume. Hata usiseme hata siku moja utakwenda popote, hungii, huhesabiwi. Mbona hukusema habari ya wazazi wake Mtume? Watakwenda peponi, watakwenda motoni, si kazi yako. Usitaje kabisa hata siku moja, haimo katika ibada, wala hakuna sunna kutaja. Sunna ni kuwajua tu. Mwenyewe Mtume alihesabu babu zake mpaka Adnani, akana min hahuna kadhaba nasabuna, mpaka hapa wenye nasaba wamesema uongo. Kusema uongo hawakujua kuyapangilia majina tena mpaka Nabii Ibrahim. Sio kwa majina hayapo, la, yapo, lakini huyu huongeza huku, ukapunguza huku, ukaongeza huku. Wengine hufanya 12, wengine wakafanya 20, lakini iliyoelekea ni 33 kutoka kwa Adnani mpaka kwa Ibrahim. Lakini pia kadhaba nasabuna, hawajui haya mpaka kwa Adnani ni ijmai, Waarabu wote wajua majina kama yale, lakini kutoka kwa Adnani wewe uenda huku ukapitia huku, ukaenda huku ukapitia huku. Kwa salama sema tu Adnanu bila raibin inda dhawil ulumi nasabia ila dhabih Ismail. Bila shaka Adnani ametokana kwa Ismaili, hiyo haina mushkili, ni yakini. Lakini majina ndio mushkili. Mpaka kwa Adnani majina sawa sawa. Huyu ndio Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimchunga naye kali mdogo,